Imebeba mambo mengi sana, lakini moja katika slogan yetu tunasema sisi tutaishangaza dunia.
Mm.
Lazima dunia ishangae. Sio kitu kwamba ni hiari, lazima. Unajua kusema lazima, maana yake kuna vitu vikubwa sana ambavyo vitakuja kutokea.
Mm. Mhm.
Sijui umenisikiliza, ambavyo pia vitakuwa na msaada kwa wanadamu.
Mm. Okay.
Sawa?
Mhm.
Lakini moja katika vitu ambavyo vitatokana na vile ambavyo sisi tunavyovifanya. Kwa hiyo itakuwa ni msaada mkubwa kwa watu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo haya ambayo tunaenda nayo bado ni kama chembe chembe.
Machache tu. Mm.
Sijui umenisikiliza? Chembe chembe.
Viashiria.
Na moja pia katika maajabu ni namna ambavyo tunaweza tukaongelea jina la mtu na mtu mwenyewe akaprove yuko chumbani kwake. Yaani tunakuongelea matatizo, wewe uko ndani na familia yako, lakini tumekugusa.
Mm.
Kwa hiyo hayo nayo pia ni maajabu. Kwa imani yetu sisi hatuna miujiza.
Swadakta. Mm. Asante.
Miujiza hatuna, kwa sababu miujiza waliifanya manabii. Kwa hiyo sisi tunaweza tukasema maajabu kwa sababu ni vitu ambavyo yani vinatokea, lakini sio vya kawaida.
Mm. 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 Okay.
Sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo maajabu 18 tuna vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini pia maajabu 18 kupitia jina la Mwenyezi Mungu na yale ambayo tunayafanya, tunaweza tukasolve situation mbalimbali.
Mm. Asante. Mm.
Sawa? Kwa hiyo
Yaani tunaweza tukatatua changamoto mbalimbali.
mbalimbali bila kuathiri upande wowote wa imani ama kuathiri upande wa kisayansi wala kuathiri upande wa dini wala wa kabila.
Asante. Swadakta. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tumejipambanua hivyo kwa sababu final ya msaada wa mwanadamu, hata angekuwa ni muhalifu yoyote ama ni mtu mwema ama ni nani, lazima msaada wake anahitaji kwa Mwenyezi Mungu.
Safi. Mhm. Asante.
Na hii inatufundisha kwamba tusiwabeze wanadamu, kwa sababu leo unayemwona mbaya, kesho anaweza akawa mwema kabla ya kufa. Kwa hiyo unaenda kumkuta anakulapiza kule, au sio?
Mhm. Hapo sasa.
Kwa hiyo tusitoe judgment kwa wanadamu, isipokuwa sisi tunapaswa kuombeana mema.
Mm.
Kwa hiyo hizi ndio pointi ambazo sisi zinatufanya watu wote tuwapokee bila kujali itikadi, imani, kabila, rangi na jinsia tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maajabu tuko hivyo.
Okay. Mhm.
Lakini kitu kingine ni kwamba maajabu 18 tuna desturi pia ya kujitoa, ya kusaidia wale ambao pengine wana uhitaji lakini hawana pesa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo inapofika muda, inshallah kwa uwezo wa Mungu huwa tunajitoa. Na kwa sababu leo bwana, leo nakuona ume
Mm.